Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa 94.7 LLM FM, Aprili 17 mwaka 2026 miladia, Shawwal 28 29 mwaka 1447 Hijiria. Karibu sana kwenye Nuru ya Quran, kipindi ambacho kinakujia kila Ijumaa kuanzia saa 9:30 alasiri mpaka saa 10 kamili jioni, nusu saa ambayo imesheheni mambo mbalimbali ambayo yanahusu Uislamu, kukiwa na mijadala kadha kadha hapa studioni. Mimi ni Binti Mzee Haji, jina la kwangu Zawia, yuko hapa Sheikh Sharifu wa Madina, na tunakwenda mpaka itakapo timu 10 kamili za jioni. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera kwa swala Ijumaa
Shukran jazila.
ya mwisho hii ya Shawwal, si ndivyo?
Ya Shawwal, naam.
Ya mwisho ya mwezi Shawwal, zimebakia siku mbili moja hivi fulani kuweza kumaliza mwezi Shawwal na kuingia kwenye ile miezi mitukufu ambayo Allah amesema tusizidhulumu katu nafsi zetu.
Naam. Mwezi Shawwal mitukufu. Ayo.
Sasa tukukaribisha sana msikilizaji kwenye Nuru ya Quran, na kipindi chenyewe kinaitwa Nuru ya Quran. Leo tunaizungumza Quran, Quran na mazingatio yake.
Ayo. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hotuba yake ya mwisho alisema tushikamane na mambo mawili, nayo ni Quran na suna zake.
Mambo mawili hayo na sunna zake.
Katu hatutalumbana wala hatutakuwa kwenye mambo ambayo yanaleta ukinzani kwa namna moja ama nyingine. Na leo tunaizungumza Quran na mazingatio yake.
Naam.
Nilikuwa nasikiliza, mi napenda kusikiliza sana. Kwa hiyo kwenye kusikiliza sikiliza nikakutana na mtu mmoja akawa anazungumzia kuhusiana na Quran na mazingatio yake.
Ndio.
Isomeni Quran kwa mazingatio ili kusudi muweze kutoka kwenye mambo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu, kwa sababu Quran imeeleza kila kitu.
Zingatio hiyo. Ni sahihi.
Nikasema kwani hatuizingatii Quran? Ni swali ambalo by the way mimi nilijiuliza, hatuizingatii Quran, lakini nikakumbuka kwamba tunasoma kwa mazoea.
Kwa mazoea hiyo.
Karibu sana.
Bismillah, alhamdulillah. Kwanza kabisa tunapoenda kuizungumza Qur'ani lazima watu wafahamishwe ni nini Qur'ani.
Ni nini Quran?
Kwa sababu na hakika tuna ndugu zetu wapo sehemu wanasikiaga tu Qur'ani, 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 kwamba wanajua ni kitabu tu cha Waislamu basi ndo Qur'ani.
Kitabullah.
Nini ni Qur'ani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuongoza kuwa Qur'ani ni nini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ulama wanasema Qur'ani ni wahi, ai ufunuo ambao huu hakuletewa mtu isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmoja tu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unanikumbusha kisa kimoja tusimulie mwalimu wetu wa madrasa, anasema kwamba Nabii Musa alayhi salamu anamuuliza Mwenyezi Mungu, kuna umma ambao utakuwa umeupendelea zaidi ya umma wangu?
Naam. Aiyo.
Allah anamjibu, upo umma ambao utakuwa na nuru mbili ambazo zitawakinga na visa viwili.
Upo umma Rubi. Aiyo.
Kwenye hizo nuru mbili Qurani imo.
Aiyo. Basi Qur'ani ni wahi, ufunuo kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waliokuwa kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuwahi kukutana na Qur'ani, hawakuwahi kuiona Qur'ani wala kuisikia. Kwa maana ya kuwa Qur'ani imeshuka kwa Bwana Mtume yeye katika ummati Muhammad, umma huu. Kabla yake kweli kuna vitabu vimeshuka, lakini sio Qur'ani. Ipo Torati, ipo Zaburi ya Nabii Daudi, ipo Injili ya Saidina Isa ibn Maryam, lakini ipo Qur'ani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Torati ya Musa. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kabla ya kuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani haikuwahi kuwepo. Kwa hiyo Qur'ani imeteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mungu. Kuna mahala paliwahi kuleta ukinzani pakasema Qur'ani ni kiumbe. Qur'ani sio kiumbe, Qur'ani ni maneno, kalamullah.
Maneno ya Allah.
Miongoni mwa majina yake Qur'ani imo kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani asili yake imetoka kwa Mwenyezi Mungu ikaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kule kwa kuletwa na nani? Qur'ani imeletwa na Sayyidina Jibril alayhi salam. Manake ni maneno ya Mungu ambayo yalikuwa ni maagizo anapitia kwa Jibril, anakuja kufundishwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha fahuwa al-Qur'an. Hii ndio Qur'ani ambayo leo tunaizungumza. Kwa tunaposema Qur'ani ni wahi au ufunuo, ambao ukisema tu Qur'ani ni wahi, Au Qur'ani ufunuo, bado hujamaliza.
Ufunuo.
Ufunuo, wahi zimepita, wamepita watu wengi waliopitishiwa ufunuo, wamepitishiwa wahi. Ni wahi uliokuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Kupitia kwa nani? Kupitia kwa Sayyidina Jibril alayhi salam.
Jibril alayhi salam.
Hii ndo definition ya neno Qur'ani. Ama Qur'ani ina majina mengi, yani ni zaidi ya majina 18. Kwenye kitabu ambacho nimewahi kupita pita hivi nimeyakuta majina 18 ya Qur'ani. Qur'ani na majina mengi, lakini cha kuzingatia tu Qur'ani yenyewe imejitosheleza. Kwa hiyo ukiona kuna mtu anaisema Qur'ani ile negative, amekosea, kwa maana yenyewe Allah amesema mwanzo kule, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Fihi huda linnas, huda lilmuttaqin.
Lilmuttaqin, najua na zipo aya za namna hiyo kwamba hudan linnas wa bayinati minal huda wal furqan, zina kwa maana Mwenyezi Mungu ana izungumza Qur'ani.
Bainati min alhuda walfurqan,
Kwa hiyo kiini changu dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
mashaka ndani yake.
Hudan lilmuttaqin ni uongofu au muongozo kwa watu ambao ni wacha Mungu. Haya ameyasema Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe haina shaka. Sawa?
Ndio
Qur'ani haina shaka, imekamilika, ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ama kwa mukhtasari tumesema yapo majina 18. Jina la kwanza inaitwa Qur'ani, jina la pili inaitwa Kalamullah, tumelisema kuwa maneno ya Mungu. Jina la tatu inaitwa Al-Mushaf na yenyewe ni jina lake.
ni maneno ya Allah.
Jina la nne inaitwa Al-Kitab, jina la tano inaitwa Al-Furqani, jina la sita inaitwa Adh-Dhikr, jina la saba inaitwa Tanzil. At-Tanzil ni miongoni mwa majina yake. Jina la nane inaitwa Al-Hukmu. Lakini pia ukiachana jina Al-Hukmu, jina la tisa inaitwa Al-Hikma, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu. Sheikh Nurdin Kishki ule kuna kitu kuna ana kitu kinaitwa Al-Hikma Foundation.
Al-Hikma Foundation.
Al-Hikma ni jina miongoni mwa majina ya Qur'ani.
Ya Quran.
Jina la 10 inaitwa Shifa. Ashifa, Shifa maana yake ponyo, si ndivyo?
Ponyo.
Tutakuja kueleza kule mwishoni kwa nini inaitwa Shifa. Jina la 11 inaitwa Ar-Rahma. Qur'an Rahma. Jina la 12 inaitwa Al-Khair. Baada ya Al-Khair, jina la 13, jina tumesema jina la 12, Jina la 13 inaitwa Ar-Ruhu. Jina la 14 inaitwa Al-Bayana. Na jina la 15 inaitwa An-Nur. Ni majina yake. Japo kwenye Qur'ani kuna sura inaitwa Surati An-Nur, lakini yenyewe An-Nur.
No, nur.
Kwa nini? Tutakuja kueleza na yenyewe. Lakini pia jina la 16 inaitwa Al-Burhan. Burhan ni miongoni mwa majina ya Qur'ani. Jina la 17 inaitwa Al-Haq. Sawa?
Ndio.
Jina la 18 na la mwisho inaitwa Ahsanul Hadith. Ahsanul Hadith maana yake hadithi zilizokuwa nzuri. Kwa nini hadithi nzuri? Tutakuja kueleza. Kwenye Qur'ani kuna vipande. Qur'ani imekuja ikiwa inaleta miongozo, maana yake kwa maana ya kwamba nini na nini kifanyike. Qur'ani imekuja kuleta historia. Ukisoma Qur'ani utakutana na mambo ya kina Saidina Musa, ya kina Nuhu, maana yake ndo hapo ahsanul hadith.
Visa. Nuhu, Ismail.
Lakini pia kwenye Qur'ani kuna vitu vinaitwa hukmu. Hukmu ikiwa inamaanisha azaniyatu wazani fajridu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, inamaanisha una mtu baada ya kufanya hili afanywe nini? Mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke watandikeni kila mmoja wao bakora 100. Maana yake hukumu. Qur'ani imeleta vitu vya namna hiyo. Pia Qur'ani imeleta bishara. Kwenye Qur'ani utakutana na habari za ghaib, za habari ambazo bado hazijawa, habari za itakuwaje kaburini, itakuwaje baada ya watu kufa, itakuwaje siku ya hesabu, itakuwaje watu wema, itakuwaje, hizo itakuwaje, basi tunaziita kuwa ni bishara.
Itakuwaje? Malipo
Kwa hiyo Qur'ani yenyewe imesheheni kila kitu, na kuna mambo ambayo ilikuja nayo Qur'ani katika karne iliyokuja ikiwa inabashiri mambo ambayo yalikuwa hayapo na sasa yapo. Qur'ani ilileta bishara ya mambo ambayo kipindi hicho yalikuwa hayapo na sasa yapo. Yani watu walistajabishwa wakaona ni ugumu.
yapo.
Qur'ani imezungumza mambo haya, mbona kama hayafikiriki?
Palipozungumzwa kuhusiana na Mwenyezi Mungu, bala qadirina ala an nusawiya banana, watu walishindwa kuyafafanua mambo haya.
Banana.
Lakini karne yetu sisi watu wamekuja kuthibitisha kwamba fingerprint zipo tofauti. Kumbe kila mmoja katika dunia hii ana fingerprint zake, na kidole changu cha shahada cha mkono wa kulia na cha mkono wa kushoto vizipo tofauti. Quran ilishaeleza. Kwa hiyo watu watastaajabu, lakini Quran yenyewe miaka mingi ilikuwa imekwisha kueleza. Kwa hiyo ndo katika zile ambazo tunaziita bishara. Tumesema hiyo ni maana na majina ya Qur'ani kwa mukhtasari. Ama twende moja kwa moja kwenye fadhila za kusoma Qur'ani, na lengo tumesema Qur'ani izingatiwe. Kwa nini alifikiwi lengo?
Ndio.
Sisi tunasoma Qur'ani alhamdulillah, mashallah. Kuna watu leo unawakuta wasomi wa Qur'ani wazuri. Akianza kuisoma Qur'ani unaweza kuhisi kwamba alikuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifundisha hiyo Qur'ani. Anasoma Qur'ani nzuri, lakini pamoja na Qur'ani yake hajaacha wizi, hajaacha kamali. Vijana leo wana vitu zao zinasumbua sana saizi vijana wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu. Hizo kamali, kubeti, wanabeti sana vijana. Yani mpaka kuna muda naogopa kuzungumza sana kwa sababu kuna ndo vijana wetu, alafu nitatoka hapo nitaambia ulikuwa unanisema mimi. Wapo tunao Waislamu wanaswali swala tano na Qur'ani anayo, lakini mchezo wake wa kubeti ameuchukulia wa kawaida, na maalasafi shadidi mpaka watu wazima, watu ambao tulikuwa tunawatarajia katika umma kuwa ndo viongozi wazuri wa baadaye, maana yake mashekhe watarajiwa. Maana yake shekhe, kuna mtu anashekheshwa kwa umri, yani kwa umri wake tulikuwa tunamuona huyu itafika pahala atatusaidia kwenye umma, na yeye anabeti. Kwa hiyo Qur'ani imekataza kubeti, ushahidi upo wazi, lakini kuna vijana wanabeti hana wasiwasi. Kwa nini? Ndo tunasema lengo halijafikiwa. Qur'ani inasomwa alafu haijaeleweka. Msomi wa Qur'ani na yeye anazini, msomi wa Qur'ani na yeye anakuiba, msomi wa Qur'ani na yeye anatapeli. Kwa nini haifikiwi? Tutakuja kuieleza. Lakini ama kwa mukhtasari twende kwenye fadhila za kusoma Qur'ani. Qur'ani anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi refu amewahi kusema Qur'ani ni kamba, Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni kinga, Qur'ani ni nuru, Qur'ani ni kitu chenye kuokoa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Chenye kuokoa kivipi? Tutayafafanua vizuri. Aliposema Qur'ani ni ponyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo alianza kusema kwenye Qur'ani, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, na tumeyatelemsha katika Qur'ani mambo ambayo yenyewe ni ponyo na ni rehma. Ndio leo huwa nawaambia watu, kuna watu wameona wanasema mashekhe waongo. Mashekhe waongo kwa sababu siku hizi mashekhe na wenyewe wameonekana kama waganga wa kienyeji. Najua hilo utakuwa unalijua. Kuna clip zinatembea sana mtandaoni siku hizi. Shekhe anakuambia ukifanya kadha kadha kadha, halafu kwa idadi kadha, basi Mwenyezi Mungu atakupa hiki, Mwenyezi Mungu atakupa unalolitaka.
Usome kitu.
Basi imeonekana kama mashekhe wababaishaji hivi waongo. Wao sio waongo, ila shida itakuwa ni kwako wewe mtekelezaji, umelibebaje jambo hilo? Qur'ani yenyewe kweli yenyewe ni ponyo ya kila maradhi. Hapa twende tukaelewane. Qur'ani yenyewe ni asbab na ni ponyo, ni asbabu ya watu kupona maradhi ya aina zote. Maradhi ya mwili kwa maana ya kiwiliwili na maradhi ya roho. Tunazungumza vitu viwili hapa. Maradhi ya rohoni inamaanisha maradhi ya nafsi. Nafsi zina maradhi. Nafsi zina maradhi kwa maana maradhi ya unafiki, maradhi ya ushirikina, maradhi ya kufuru, yenyewe ni maradhi ambayo tunayozungumza, maradhi ya nafsi. Maradhi tunaposema kisukari, tunaposema TB, tunaposema ukimwi, tunamaanisha maradhi ya kiwiliwili. Sasa Qur'an ni mponyo ya maradhi ya aina zote. Mungu amesema tumeteremsha Qur'ani ambayo yenyewe ni ponyo na ni rahma kwa watu. Maneno haya hayakuwa bahati mbaya, yamesemwa miaka mingi sana. Hii iliyosemwa ni kweli, ambayo tulipotofautiana tu namna ya kuiendea Qur'ani. Qur'ani tunasema ina kii zake. Kuna mazingira ukifanikiwa kufungua zile kii, Qur'ani inatumika kweli.
Inatumika kweli.
Inatumika kweli. Kuna watu wapo sasa, ndo sasa Sharifu na yeye ameanza na yeye zile kazi zingine. Sijaanza mimi wala sio katika hao, ila anasema kwenye yale ambayo tunaifundisha jamii. Qur'ani ni ponyo, miongoni mwa fadhila za mwanzo za Qur'ani.
Ya Quran.
Qur'ani pia ni kinga. Kunayo mambo ukiyafanya kwa kupitia Qur'ani hutodhurika.
Mithaluhu, tunayo aya katika Qur'ani inaitwa Ayatul Kursiyu, aya nambari 255 katika sura ya pili, Suratul Baqara.
Ayatul Kursi.
Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayesoma Ayatul Kursiyu asubuhi, ameahidi. Na msemaji huyu kumbuka ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemsifu kwamba wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha, anayoyazungumza yeye ni wahi aliyoteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hasemi uongo yeye. Amesema atakayesoma Qur'ani kwa maana ya Ayatul Kursiyu asubuhi atalindwa na uchawi na majini na hasadi na kila aina ya nguvu za giza mpaka itakapoingia jioni. Na atakayesoma jioni basi atalindwa na hivyo ambavyo nimevitaja mwanzo mpaka itakapoingia asubuhi. Kuonyesha ndani ya Qur'ani yenyewe ni kinga. Qur'ani ni kinga. Jambo la pili. Jambo la tatu, pamezungumzwa kuwa Qur'ani ni nuru. Kunayo mambo umeambiwa ili mambo yako yakawe vizuri, ili ukawe na nuru hata wewe, kunazo sura za kuzisoma. Wakati tunakuwa mashehe zetu walikuwa akiswali salatul fajri, najua kama kwa wale ambao wamekaa na mashehe karibu watakuwa wananielewa. Baada ya salatul fajri anazo sura zake maalumu ambazo anazirejelea kila siku, haijawahi kupita siku. Sura ya kwanza kwa shekhe wangu mimi nilikuwa nikimuona akisoma. Sura ya kwanza alikuwa akisoma surati Yasin kwa ukamilifu wake. Baada ya salatul fajri pale pale alipokuwa ameswali atasoma surati Yasin. Baada ya surati Yasin utamkuta anasoma suratul Waqi'a. Na tutaelezana kwa nini hizo sura. Akaja utamkuta anasoma suratul Mulk.
Mulk.
Sawa, tabarakalladhi biyadihi almulk. Sura tatu hizi walikuwa na sababu, kwa sababu walielewa kwamba kwa kupitia Qur'ani, Qur'ani nuru, na wao kwa kupitia Qur'ani itakuwa sababu ya nuru kwenye kila kitu chao. Kwa hiyo Qur'ani tumesema jambo lingine linalopatikana kwenye Qur'ani, Qur'ani ni nuru. Na jambo la mwisho, Qur'ani ni kitu chenye kuokoa. Kwa maana mwenye kusoma vizuri Qur'ani, Qur'ani itakuwa ni yenye kumuokoa kutokana na mambo yote tunayosema, majekejeke, zile hamu na ghamu za dunia zote zitakuwa ni sababu ya kuondoka, kwa sababu yeye anadili, anadumu na Qur'ani kila siku. Qur'ani ni yenye kuokoa pia. Kwa hivyo niende direct kwenye kwa nini lengo halitimii. Nahofia muda, ndio maana natakiwa nikimbie kimbie hivi. Kwa nini lengo halitimii? Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuletea Qur'ani, hajatuletea Qur'ani tuwe ni wenye kuisoma kama maneno fulani ya nyimbo. Unajua kuna nyimbo zingine mtu namkuta anaimba afu na kipande hata namna anavyokiimba anakikosea. Si nitakuwa naeleweka vizuri hapo?
Ndio.
Kuna mtu amekalili ka kipande kake ka kaswida, kaswida hiyo ni ya Kiarabu, kuna pahala kuna maneno yameingia yamesemwa, na yeye anayasema maneno hayo bila hata kuwa anajua hata maana yake, amekikalili tu kipande, anakosea hata namna ya matamshi, halafu hakuna shida. Qur'ani haihitaji hivyo. Qur'ani watu wanatakiwa waisome kwa kuizingatia. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema, je, hamuizingatii Qur'ani? Hamuizingatii Qur'ani. Qur'ani inatakiwa isomwe kwa mazingatio. Unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, uwe unajua ulichokisema. Unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunataka uwe unazingatia unachokisema, unachomwambia Mwenyezi Mungu ni kweli.
Na'budu wa iyyaka nasta'in.
Sasa lengo halifikiwi kwa sababu siku hizi kuna watu wanasoma Qur'ani ili na wao waonekane makari wazuri. Kuna mtu yeye bwana anasoma Qur'ani, anatafuta msomaji fulani mzuri mwenye sauti nzuri, anakuwa anamuigiliza mpaka anaweza kiasi akija kusoma Qur'ani somewhere unasema isee bwana yule amebarikiwa na sauti nzuri kweli. Halafu ukimuuliza alichokisema hata hajui maana yake. Hii ndo shida ambayo inasababisha lengo la Qur'ani halitimii. Qur'ani inatakiwa isomwe kwa kuzingatia Qur'ani na hukumu zake. Kuna njia kabisa za kupitia kwenye usomaji wa Qur'ani. Kuna kitu kinaitwa ahkamu tajwidi. Watu wa darasani kule wanakuwa wanakielewa kitu hicho. Kila herufi ikikutana na ipi hukumu yake na kuwaje, zile zipitiwe kweli. Ndo jambo kubwa ambalo watu wanalihangaikia siku hizi, na wengi wanasoma hivyo ili waende kwenye mashindano ya Qur'ani akapate zawadi zilizoandaliwa. Kuna zawadi kwenye mashindano ya Qur'ani. Mkoa wetu bahati mbaya imekuwa hayafanyiki sana, lakini kwa watu wa mikoa ambayo wanafanya sana mashindano ya Qur'an, najua wanakuwa wanaelewa vizuri kwamba zawadi huwa zinakuwa zenye kuvutia. Unamkuta mtoto akitoka kwenye mashindano ya Qur'ani, madrasa haamrishwi tena, anaenda mwenyewe kwa kutaka kwake. Lengo anataka aweze na yeye kusoma vizuri ili mwaka fulani na yeye akapate zawadi ambazo wanapata washindi wa Qur'ani. Ameisoma Qur'ani kwa tartila, qul huwallahu ahad, anahitaja vizuri, lakini hajajua amesema nini.
Amesema nini?
Hajajua amesema nini. Kwa sababu hajajua amesema nini, anaishi nje ya utaratibu. Ni kweli Qur'ani kwa kuisoma hivyo inakupa thawabu. Tumewahi kueleza mambo kama haya kwenye mimbari mbalimbali kwamba kusoma Qur'ani kwa ile tartila tu, kwamba hata maana yake uijui, thawabu unapata. Ndio yale aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayesoma Qur'ani herufi moja atapata thawabu moja itakayozidishwa mara 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwamba unapata thawabu 10 kwa kila herufi. Kweli malipo hayo unayapata, lakini je, lengo la Qur'ani linakuwa linafikiwa? Lengo tutachelewa kufika kwenye lengo kwa sababu msomaji huyu yeye hajui anachokisema. Palipokatazwa yeye lile jambo lililokatazwa na amesoma mwenyewe, wala hafahamu kwamba jambo hili limekatazwa, alafu atakavyokuja kwenye jamii atalifanya lile lile ambalo limekatazwa. Hii ndio shida ambayo imesababisha lengo la Qur'ani halifikiwi, kutokujua maana ya Qur'ani.
Kutojua.
Naam.
Na ndio inawezekana ikawa sababu kubwa ya kwa nini lengo halifikiwi.
Na ndio sababu kubwa lengo la Qur'ani halifikiwi, kwa sababu wengi katika wasomaji wa Qur'ani wanasema ambacho hawakijui.
Hawakijui. Sasa sikumbuki vizuri, ila nafikiri ni kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema zitafika zama ambazo Qur'ani itasomwa lakini kitakachokuwa kinasomwa kitakuwa kijulikani.
Sallallahu alaihi wasallam. Ayo.
Tuko kwenye zama hizi.
Tupo kwenye zama hizo na pamesema ni kweli. Itafika pahala atakayokuwa anasoma yatakuwa hayajulikani. Na hiyo unatakiwa ujue sio tu kwetu sisi ambao tunatafuta tafsiri. Sisi ambao hatukijui Kiarabu tuna kazi mbili. Tunatakiwa kujua tafsiri ya jino kwa jino, yani tafsiri ya aya kwa aya, kwamba qul huwallahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja. Hii ni tafsiri.
Moja.
Lakini tafsiri kwenye Qur'ani sio kutafsiri hivyo. Kuna watu unapomwambia ajue anachokisema anahisi kuwa anaposema alhamdulillah amemaanisha sifa njema ni za Mungu, anahisi amekamilisha.
Njema za Allah.
Qur'ani, Ibn Kathir ametafsiri Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina aya 7. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Shamte leo. Alipotafsiri Ibn Kathir ameweka peji 68 za tafsiri ya Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha.
Yani aya 7 ameipatia peji 68 ya kuitafsiri hii Suratul Fatiha, kuonyesha kwamba kila aya ina tafsiri kwa mapana sana. Kwa hivyo aliposema Mtume hivyo kwamba itakuwa inasoma Qur'ani alafu itakuwa haieleweki, nini kinachomaanishwa? Sio kwetu tu, hata kwa Waarabu wenyewe. Yani Mwarabu, Kiarabu ndo lugha yake, atakuwa anasoma Qur'ani alafu hajui anachokisema nini. Hatakuwa hajui maana ya hiyo Qur'ani. Hakadha.
Mashekhe wanadhima kwenye hili.
Asa. Lakini sio mashehe tu. Ni kila mmoja katika Waislamu. Kwa sababu kuna mazingira watu wameelewaga kwamba kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu ni ya mashehe peke yake. Sio kweli. Mwenyezi Mungu hajasema mashehe.
Kwa sababu madarasa tunafundishwa na mashehe.
Ndio.
Na saizi ukipita kwenye madrasa nyingi sana, nyingi mno, ne tunafundishwa, tunakaririshwa.
Ndio. Tunakaririshwa. Ni unasema kweli? Unasema kweli. Lakini naomba niweke sawa hapo. Dhima sio ya mashehe. Kuna mazingira mashehe wanaonelewa sana. Dhima sio ya mashehe, ya Waislamu wote kiujumla. Wewe kama Muislamu umefanyeje, yani umesapoti vipi kuona huyu shekhe anafikisha hili jambo? Mwenyezi Mungu alipozungumza kuhusiana na uko kuamrishana mema kwenye Suratul Al-Imran 104 na 5 kama sijasahau, amesema walitakum minkum ummatin yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wapatikane kundi miongoni mwenu, sio mashekhe. Lipatikane?
Kundi miongoni mwenu.
Lengo ni kundi, lipatikane kundi miongoni mwenu liamrishe mema na kukataza maovu. Kundi, sio kundi la mashehe. Kila mmoja katika sisi, kila mmoja ana jukumu kwenye hili. Kwa hivyo paliposema walipatikane kundi lenye kuongoza tu jambo hilo, lakini kila mmoja katika sisi ana dhima hiyo ya kuhakikisha kuwa tunafikiaje lengo la Qur'ani. Ipo hivyo.
Sasa tumetaja sababu moja au tumemaliza?
Naam. Tumetaja, hatujamaliza. Naona muda umening'ata.
Umeisha kabisa.
Muda umening'ata kwa kweli. Lakini alhasr ni kuwa hii ni sababu moja ya kuwa Qur'ani haifahamiki maana yake, kwa sababu haifahamiki maana yake, haifahamiki, haiwezi kufikiwa kwenye lengo, yani haiwezi kuingia kwenye matumizi.
Haiwezi kufikiwa kwenye lengo.
Kwa sababu kila aya waliopita kabla yetu, yani masahaba walikuwa wanapofundishwa, anasema kila aya walizokuwa wanazihifadhi, kuna idadi pale wamesema sijui 10, wengine 5, riwaya zenye nguvu zimesema 10, kwamba kwenye kila aya 10 walizokuwa wanasoma walitoki baada ya kuwa wamezihifadhi kwenda kusoma aya zingine na wazihifadhi mpaka zile 10 wamezifanyia kazi. Hivyo hivyo.
Sasa muda wetu umemalizika na bado tuna hii mada ya Quran na mazingatio. Kwenye visa, miongoni mwa visa, Abubakar Siddiq alitaka kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili akaizingatie Quran.
Naam. Radhiallahu anhu. Naam. Kwenda sehemu nyingine akaizingatia Qur'an
Sasa bado tuko na mada ya Quran na mazingatio yake, na tutaendelea nayo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu juma lijalo.
na mazingatio yake hiyo,
Na kwenye Quran na mazingatio yake na kikumbuka kisa cha Umar bin Khattab kwenye Sura Taha.
inshallah.
Naipenda sana. Siku nikifikia nitakukomesha Sheikh Sharifu.
Nasubiri kukomesha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kinachofuata hapa studioni ni hesabu za kutwa. Sisi na wewe kwenye Nuru ya Quran nyingine, ni Ijumaa nyingine panapo majaliwa yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea kusalia nasi.
This is your favorite radio station, El Olama FM.